Ni katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ambapo hafla ya kuwatunuku tuzo walimu waliofanya vizuri kwenye somo la hisabati ambalo linatajwa kuwa homa ya taifa inafanyika hapa. Mbunge wa jimbo la Ubungo Profesa Kitila Mkumbo anaweka bayana lengo la kuanzisha programu hii katika jimbo lake na mikakati aliyojiwekea kwa wanafunzi waliofanya vizuri kwenye somo la hisabati.
Kila mwalimu wa somo la hisabati atapata shilingi 100,000 kwa kila mwanafunzi atakayepata daraja A. Mwanafunzi atakayepata daraja A katika matokeo ya mtihani wa taifa wa kidato cha 4 katika somo la hisabati atalipiwa ada ya kidato cha 5 na 6 kama atajiunga na shule ya serikali hapa Tanzania.
Mkuu wa wilaya hiyo Kheri James anapongeza jitihada zinazofanywa na mbunge huyo kwenye sekta ya elimu, huku akieleza umuhimu wa motisha kwa walimu mashuleni.
Leo Profesa Kitila Mkumbo ametuletea pamoja mambo mazuri makubwa. Kwanza ameleta appreciation kwa kazi kubwa na nzuri ya watoto kufaulu. Lakini akasema hapana, hawa watoto wamefaulu na tumeamua ku appreciate kazi yao nzuri. Lakini wapo watu walikesha kuhakikisha hawa watoto wanafanya vizuri. Kwa hiyo akatuleta kwenye kipengele kingine cha recognition.
Mgeni rasmi katika hafla hii ni Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, Profesa Adolf Mkenda.
Ubunifu uliofanya Profesa Mkumbo ni ubunifu mkubwa sana, na napenda vile vile kukupongeza kwa uamuzi huo, kwa ujasiri huo na kwa kujitolea huko.
Aidha, Profesa Mkenda anaeleza mikakati ya serikali katika kuinua sekta ya elimu hasa katika somo la hisabati nchini.
Kuna basics ambazo lazima mtu akimaliza darasa la 7 awe nazo. Tunajua akimaliza form 4 awe nazo. Hizo zipo. Tunachohitaji ni kuhakikisha kwamba zinafundishwa kwa namna ambayo mtu anazielewa. Lakini wakati huo huo kuangalia vile vile dunia inavyosonga mbele, ni nini kinahitajika zaidi kumhakikisha kwamba kijana anayesoma anamaliza anakuwa anajielewa vizuri zaidi, inamwandaa katika maisha.
Ipi kauli ya wadau wengine wa elimu juu ya programu hii muhimu?
Tukio hili linatokea, lilianzia Chuo cha Taifa cha Usafirishaji ambapo Mheshimiwa mbunge aliandaa hafla juu ya jambo hili, na sisi kama halmashauri yako maeneo tunasema tunamuunga mkono Mheshimiwa Waziri.
Sana Mheshimiwa Profesa, hii programu naomba usiache iendelee, na ningeomba waziri iwe ni programu ya kitaifa.
Wawakilishi wa wanafunzi wanasema kuwa hatua iliyochukuliwa na mbunge wa jimbo hilo kwao ni neema.
Nashukuru wote viongozi ambao mmekuwa na maono juu ya hisabati na kufanya hisabati iendelee kuwa juu na ufaulu uongezeke.
Tunapenda kumshukuru pia viongozi ambao wametutia moyo katika kusoma na hatimaye kutupa tuzo kwa ajili ya kufanya vizuri katika somo la hisabati na masomo mengine.
Katika hafla hiyo, mwalimu wa somo la hisabati kutoka shule ya sekondari Kimara ameibuka mshindi wa tuzo hizo baada ya wanafunzi wake 18 waliohitimu kidato cha 4 kupata alama A kwenye somo la hisabati na kufungua mlango kwa wanafunzi hao kusomeshwa bure kidato cha 5 na cha 6 kwenye shule ya serikali. Emmanuel Samuel, TBC, Dar es Salaam.